Mambo makubwa magumu
Magumu na msiyoyajua. Huyo ndio Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Pigeni makofi. Kaitwa na Mungu, kaitwa na wananchi wa Tanzania anatuonyesha mambo magumu na ya ajabu yasiyo ambayo hamtayajua na ya maendeleo. Kweli si kweli? Hata mgao wa juzi wa bilioni ni bilioni zile. Toka awamu ya kwanza haijawahi kutokea. Kweli si kweli? Hayo ndio la kwanza ni kumwombea rais. Naomba niseme maneno yafuatayo. La kwanza ni kuungana naye Mheshimiwa Rais. La pili ni kumwombea, kuungana naye kwa si watumishi kwa kuchapa kazi. Sawa sawa, eh? Na wananchi kwa kuchapa kazi. Na ndio maana kauli mbiu yake inasema hapa kazi tu. Mheshimiwa Rais katika elimu amedhamiria kuimarisha elimu ya msingi na elimu ya sekondari kwa kuleta kwanza elimu msingi bila malipo. Nyinyi mnaita bure. Neno hilo lisitokee tena. Hamna bure, neno bure. Elimu msingi bila malipo. Huku wananchi nao wakiendelea kuchangisha kupitia vibali vya mkurugenzi na mkuu wa wilaya, si ndio jamani? Kujiletea na mkoa wangu wa Njombe, naomba mjipigie makofi, ni mkoa wa maendeleo, ukigusa tu maendeleo watu wanachangia. Kweli si kweli? Watoto wanakula chakula cha mchana, nafikiri ni Tanzania nzima mkoa wa kwanza. Jipigeni makofi. Unaolisha watoto chakula cha mchana. Si ndio raia? Kwa hiyo la kwanza ni mshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayoifanya na kumuunga mkono. Sawa sawa jamani, eh? Na kubwa kumuombea baba wa watu. Tazama hata ulinzi wake ulivyoimarishwa kwa kazi nzuri anayoifanya. Watu wa Burundi wapi anasema tupeni dakika 3 tu Magufuli. Kweli si kweli? Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri. Tupeni dakika 3 tu Magufuli ya huyu wa maendeleo, nyinyi mnaona kama namna gani? Tumuunge mkono. Mheshimiwa Rais katika kudhamiria kuimarisha elimu kafanya mambo mengi, elimu msingi bila malipo hiyo, madarasa, capitation grant kwa walimu wakuu, walimu wakuu wa sekondari na msingi, nyingine posho nani ada zilikuwa zinaishia mwezi Machi tu baada ya UMISETA, lakini leo hela zinakwenda mwaka mzima. Fedha za maabara, nasema vitu vingi sana, si ndio eh? Posho za walimu wakuu na sisi hatuna posho huku. Posho za walimu wakuu na waratibu kila mwezi, mwalimu mkuu miezi 4 tu ana milioni. Kweli si kweli? Mpigeni makofi Magufuli. Mungu atupe nini? Gunia la chao. Tumuombee baba watu. Mratibu 250,000 mara nne ana milioni. Hivi sio jambo la kumshukuru hilo? Umepewa hiyo ili ushirikiane, ufanye kazi kwa bidii. Msaidie, sio unasaidia mkurugenzi, msaidie mkurugenzi, msaidie mwenyekiti na madiwani kuleta maendeleo ya elimu pale ulipo. Pikipiki zimetolewa kwa madhumuni moja, ufuatiliaji kama alivyosema raia, ufuatiliaji wa pembe kwa pembe juu ya masuala ya elimu. Ufaulu upande, sio Makambako mjini inakuwa ya mwisho inapitwa na Tunduru.
Si wa kwanza.
Nyewe wa kwanza eh? Natoa mfano.
Wote kimkoa, si wa kwanza.
Njoo nani Makambako? Jipigeni makofi jamani. Muhongisie sana. Kwa hiyo hiyo ndio inatakiwa. Mzidi kabisa mwe hata taifani namba 2, 3, 4 kule juu. Zile sente Salumu, sente Juma, sente Abramani kwenye sekondari zitoke, waonekane kama Kibaha. Wapigeni makofi Kibaha wenzetu wa form 6 wa juzi. Kweli si kweli? Hiyo ndio dhamira ya rais, kuimarisha elimu, akisaidiwa na kijana Suleiman Jafo. Kwa niaba ya Suleiman Jafo, kwa niaba ya manaibu waziri wawili Joseph Kakunda na Josephat Kandege, si ndio eh? Kwa niaba ya injinia wangu Mheshimiwa Alhaji Musa Yombe, naibu katibu mkuu afya Dr. Chaula, naibu katibu mkuu elimu Dr. nani Mheshimiwa Tixon Nzunda, wote hawa wanawasalimia na wakurugenzi wote wanawapenda watu wa Makambako. Mpende rais wenu, mumuunge mkono kwa kazi nzuri anayoifanya hii. Na nyie waratibu mkazitunze zifanye kazi, zisibebee bodaboda wala nini. Utasomwa na DFPA. Sawa sawa jamani. Vyombo vya ulinzi na usalama. Hawa wako kwenye kamati ya ulinzi na usalama kina mkurugenzi. Mwenyekiti wake ni mkuu wa wilaya. Yuko DSO. Huyu atawasoma vizuri sana. Sitaki kusema maneno. Hivi yupo hapa? Hajafika hapo. Lakini vyombo vya ulinzi viko vingi vitawasoma. Hata raia atawasoma. Afisa elimu msingi na sekondari watawasoma. Nendeni msingi na sekondari mkaimarishe elimu kwa kutumia pikipiki. Ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM, chama tawala, chama dume. Rais aliahidi kwamba wananchi lazima wawe na elimu bora. Sawa sawa jamani. Ni pamoja na kuwafuatilia watoto wao wakipata elimu, ufaulu upande, watoto wafaulu kwenda sekondari, tuwe na wasomi wengi watakaoendeleza nchi kwenye Tanzania ya viwanda, uchumi wa viwanda, na wengine watajitegemea wao, watasaidia wazazi wao. Na hata mbio za mwenge zinasema, ujumbe wa mbio za mwenge mwaka huu ulikuwa unasema elimu ni ufunguo wa maisha, wekeza kwenye elimu. Maandiko ya Bwana Yesu yanasema mshike sana elimu, usimwache aende, maana yeye ndio uzima wako. Waislamu, sura ya Ikra ya sura ya 4, nenda kaitafute elimu hata kama ni
China.
Mpaka Yesu na Mtume Muhammad wanasema sisi kwa nini tunakuwa wagumu?
Lazima tuwaambie watu wetu wakasome, wananchi waelimike, na ndio maana dhamira ya Mheshimiwa Magufuli. Tumuombee Magufuli aweze kufanya kazi nzuri sana, aendeleze Tanzania yetu. Juzi kanunua ndege, watu wanaipapasa ndege. Hayo ndio maendeleo. Na tulikuwa hatuna ndege hata si, ilikuwepo? Zilikuwa hazinani sana. Si ndio jamani? Hayo ndio maendeleo yanayotakiwa. Zinasuasua, si ndio? Kwa hiyo jamani, naomba niwashukuru sana wana Makambako. Sisi tutawaachia hapa, tutakwenda Njombe. Hapa juzi nimemaliza kugawa vitabu. Magufuli huyo huyo kanasambaza vitabu nchi nzima na maroli ya MSD. Jamani, hivi mmenielewa?
Ndio.
Magufuli oye! Oye! Magufuli oye! Oye! Waandishi wa habari, mimi nimemaliza.